Na tuko na ujumbe kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ujumbe ambao unasema ya kwamba katika Yeremia 11 mstari ambaye ni wa 3 na wa 4 na wa 5, maandiko yanasema ya kwamba yeyote asiyetii masharti ya agano hili, yeyote asiyetii masharti ya agano hili, kwa sababu tumekuwa na mazoea na agano lake Mwenyezi Mungu, na hilo agano ndilo ambaye liweza kuvukisha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Mstari wa 3 utawaambia hivi. Wacha nianze mstari wa kwanza ndiposa tuelewe vizuri. Neno lilimjia Yeremia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sikiliza masharti ya agano hili, kisha nenda ukawatangazie watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu. Utawaambia hivi, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu yeyote asiyetii masharti ya agano hili. 4. Hili ni agano lililowapa wazee wenu nilipowatoa nchini Misri kutoka katika tanuru la chuma. Niliwaambia wanitii na kufanya hivyo yote niliyowaamuru, na kwamba wakifanya hivyo watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao. Mstari wa 5. Wakifuata masharti hayo, mimi nitatimiza ahadi niliyowapa wazee wenu kwamba nitawapa nchi inayotiririka maziwa na asali kama ilivyo ahadi leo. Mimi nikajibu, na iwe hivyo, Mwenyezi Mungu. Hayo ni masharti ambayo Mungu alitupatia tuweze kutii neno lake, tuweze kutii agano lake, tuweze kutii maagizo yake yale ambaye yeye mwenyewe anatupatia. Lakini tulitoka katika hizo kanuni zake Mwenyezi Mungu tukaanza mambo yetu. Na ndiposa unaona kuna Mungu anatuma mtu, alafu asubuhi yake unakuta watu, baadhi ya watu wamesimama na kutukana ule mtu. Sio yeye mnatukana, mnatukana agano lililo ndani yake huyo mtu, mnatukana. Niliona kwa mitandao kuna jamaa amekuja katika nchi yetu, hakikuja tu ametumwa na Mungu kwa ujumbe fulani kwa mtu fulani, mnaanza kumtukana, mnasema ni mkola, mnasema si wakati hutaki kutii masharti yake Mwenyezi Mungu ya kuepukana na wale ambaye Mungu ameita, ndugu yangu, dada yangu, utakutana na moto, na haijalishi ni lini, haijalishi ni lini. Chunga kisao chako kisije kikapita kwa moto, ni kwa sababu ya jambo dogo ambaye haukulizingatia. Wakati unamuita ni mkola, wewe ndio ulimuita. Ulijua ni wapi alianzia hiyo huduma? Unajua ni wapi Mungu alimuitia? Ulikuwa naye ni wapi? Angalia kama Saulo, yeye aliitwa na Mungu wakati alikuwa ameenda kutafuta punda za baba yake. Angalia Daudi, aliitwa na Mungu wakati alikuwa anachunga mbuzi za baba yake kule, na kumbe mafuta imefika nyumbani ikimngoja. Angalia mtu anaitwa Yeremia, aliitwa na Mungu mpaka akakataa, akasema mimi ni kijana mdogo. Akaambiwa, Mungu akamwambia nilikujua hata kabla hujazaliwa, ukiwa katika tumbo la mama yako. Na wewe akitoka hapo anaanza kusema mtu ni mkola, huyo nini nini. Kuna vitu ambayo hatufai kucheza nazo. Hatufai kucheza na agano ambaye Mungu ameweka ndani ya mtu. Iwe ni mtu ambaye si wa kweli, awe ni fake, Mungu ndiye anajua. Wewe ni nani umhukumu? Mungu anaweza kuchukua roho yako anytime, na hakuna vile utapinga vile Mungu anataka kufanya. Na ndiposa maandiko yanasema amelaaniwa yule asiyetii masharti ya agano hili. Naambianga mtu hata ukikuta mchungaji kwa barabara na anahubiri na hutaki kusikia hiyo neno, nyamaza na upite kando. Ukimuona hata ameingia kwa matatu, Na unasikia chenye anahubiri utaki, nyamaza. Hiyo neno anahubiri itakusa mtu mwingine. Lakini hii mambo ya kusimama kwa mtandao utukane mtu ambaye ni mcha Mungu, nimeshangaa. Lakini kuna Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha 91 hiyo Zaburi inasema, na kwa macho yetu tutatazama, kwa macho yetu tutatazama tuone vile waovu watakavyoadhibiwa. Au tu wanakusikiza wakati unapiga kelele, wakati unapaza sauti kuongea vibaya, tutakuona kwa macho. Hivyo hivyo tu ndio tutakuona kwa macho ukiwa unalia. Na ndiposa unaona maandiko yanasema ya kwamba hao watu wakitii hii agano langu ama neno langu, mimi watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao. Ndiposa unaweza kuta mtu hana pesa, unakuta huyu mtu hana mali nyingi, lakini amebarikiwa. Unaona ako na amani. Baraka ni amani. Wewe wakati unatukana mtu, anakutusi, unamtusi. Umetoa wapi hiyo nguvu ya kutusi huyu mtu? Umeitoa wapi? Maandiko yanasema ya kwamba na mkitii, na nyinyi mkitii hiyo masharti ya agano langu, nitawapa ile nchi ambaye niliyowapa wazee wenu, hiyo nchi ambaye alipatia babu zetu wakati aliwatoa katika nchi ya Misri, babu zetu kutoka Ibrahimu, Isaka na Yakobo, atatupatia hiyo nchi inayotiririka maziwa na asali. Ukiambia mtu hivi anashindwa, tutaweka misinga wapi? Asali ni amani, maziwa ni amani, kwa sababu Mungu ako pamoja nasi, hatutapungukiwa na chochote. Na wakati aliposema hivyo, naye Yeremia akajibu akasema, na iwe hivyo, Mwenyezi Mungu. Wewe wakati Mungu amenena jambo kama hilo kwa roho yako, Mungu hawezi tuma miti walete hiyo habari, hawezi tuma wanyama walete hiyo habari, anatuma watu walete hiyo habari. Lakini wewe unasimama na miguu yako unaanza kutusi ule mtu. Ulipa hiyo mamlaka ulitoa wapi? Mstari wa 14. Ukisoma hiyo chapter yote kutoka mstari wa kwanza Yeremia ya 11, ni agano, Yeremia na agano, mstari wa kwanza mpaka wa 17 utapata ukweli wote kwa hiyo chapter. Mstari wa wacha nianze 13. Miungu yako iwe Yuda imekuwa mingi kama ilivyo yako, kama zilivyo nyingi barabara za Yerusalemu, ndivyo zilivyo nyingi madhabahu walizomjengea mungu wa kinyaa Baali, ili kuipukisia ubani. The more unaona watu ambaye wameingia katika misemo yao, mtu kufanya chochote anafanya, ni kama ile miungu ambayo ilikuwa imejaa Yuda na barabara za Yerusalemu, wakivukisia miungu ubani, lakini Mungu hakuwasikiza. Watu wakaanza kukufa, watu wakaanza kuomba, lakini Mungu hakusikia. Watu wakapatwa na magonjwa mabaya, lakini Mungu hakusikiza. Mstari wa 14. Basi wewe Yeremia, usiwaombee watu hawa, wala usinililie ni kwa ajili yao wanapo, maana hata ukiniomba wanapotaabika mimi sitawasikiliza. Wewe ulijikamba ukaongea vile unataka. Wewe ulisema hakuna Mungu. Wewe uliita Mungu majina ile ulikuwa unataka, kwa sababu ulikuwa unajisikia uko sujaa. Lakini wakati katakukamata, hata uende kuombewa na nani. Na ndiposa unaona wakati mwingine kuna watu wanaenda mbele za Mungu kuombewa, na unakuta hiyo shida haiondoki.
Halafu unaanza kusema huyu mtu hakuna kitu, hana power, hana nini. Kumbe ingine ni laana. Mungu alikulaani kwa kutokusikia. Mwingine alikutumia nabii aende akwambie bila maisha yako yapo, ukakataa, akakulaani, akakulaani, akakulaani. Na ndiposa unaona Yeremia aliambiwa na usijaribu kuwaombea wala kunililia kwa ajili yao wakati wako kwa shida, kwa sababu sitakusikiliza. Enda usome Yeremia 11 mstari wa 14. Ukwambie, uangalie madharau zako zitakupikisha wapi. Hizo nguvu ambao unajikamba nazo unapoongea mabaya yanakupikisha wapi? Kuna Mungu katika mbingu. Na wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, mbingu zikikukubali hakuna mahali wewe enda. Tutasiona mbingu, tutasiona upande wako, hata kwa usao wako. Utakuta nyumba yako iko na amani, utakuta nyumba yako watoto wako wako na amani mahali waliko, kwa sababu mbingu zimekukubali. Lakini ukiwa wewe ukiona mahali watu wanateseka, uko kule unasema afadhali wateseke, kaa ukijua uko mbali na Mungu. Hujatii masharti ya agano ile lake Mwenyezi Mungu. Na hilo agano ndio linatuambia ya kwamba tupendane, linatuambia tunyenyekee, linatuambia ya kwamba tuwe na huruma na wenzetu. Kuna watu wengine wako na huruma, lakini sasa huruma yao ni ile Mungu ambaye haikubali. Au unaenda tu unaenda unanunulia mtu unga, unaanza kumtangaza, hauna tuzo lolote mbele zake Mwenyezi Mungu. Kimya. Ni Mungu amekupatia, Mungu amekunenea, akakwambia unaona hata huyo ndugu hayuko sawa, mtafutie kitu. Lakini hawezi. Na ndiposa unaona wakati mwingine tunapatwa na mambo ambaye hayana mwelekeo. Tunapatwa na mambo ambaye yanatustua. Unashindwa ni kwa nini ya mambo yakatendeka. Ukiambia mtu kama hayo, weka maagano naye Mwenyezi Mungu, naye Mungu anaweza kukubariki. Asiyetii maagano, asiyetii masharti ya agano hili, amelaaniwa. Wewe uliambia Mungu, Mungu nikipata kasi nitakuwa nasimama na yatima, nitakuwa nasimama na wamama wajane kuanzia miaka 65 kwenda juu mpaka 100 na kitu. Wewe ukipata unaanza kuona watu si watu. Mungu anakunyang'anya ama anakuachia hiyo kasi na anaachia shetani anaingia na kutapa na magonjwa mabaya. Kuna Mungu. Kuna Mungu ambaye anatusikiza kila wakati. Anatusikiza kila wakati na anatuangalia kila wakati kwa sababu ye mwenyewe ako na uwezo. E Mungu wa mbinguni, tuonekanie Yesu, tutendee Yesu kwa sababu uko na mamlaka. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe, kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila ni wewe tu Mungu ishie milele, ila ni wewe Mungu ambaye tunayekutumainia, muumba wa mbingu na nchi, muumba ambaye ulituumba kwa mfano wako mwenyewe. Ninakuhitaji, ninakuhitaji sana. Uwe ukiniongoza vile ambao uliongoza Ezekieli, hivyo ndio nataka uniongoze. Kama ungeongozana na Ezekieli katika lile bonde la ufa, labda Ezekieli angejua maana ya mifupa, angejua. E Mungu, nakuomba uweze kunitazama, uweze kunitenda mema, uweze kuninyoshea milango, kwa sababu wewe ni Mungu. Unifungulie yote ikae wazi, baraka siingie kuingia, na wingu lishuke ndani yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya kila mmoja ambaye anainama kwa jina lako. Asante Mungu, ninakutukuza Mungu. Wewe ni mtakatifu kila wakati na kila saa. Amen and amen. Asante Mungu.